So that at least we can come on board.
Naam, serikali imepiga marufuku takriban maajenti 400 wa kuajiri watu ng'ambo wanaohusishwa na kuwalaghai Wakenya au kuwatuma kwenye kazi ambapo hazipo, katika kile ambacho maafisa wanakitaja kuwa mojawapo msako mkali zaidi dhidi ya mawakala wa ulaghai katika miaka ya hivi majuzi. Mwenyekiti wa Mamlaka ya Kitaifa ya Ajira Vincent Kigen alisema mamlaka hiyo inashirikiana kwa karibu na maafisa wa polisi, idara ya upelelezi DCI na timu nyingine ya mashirika mbalimbali ili kuwasaka na kuwafungulia mashtaka waendeshaji haramu wanaopora pesa kutoka kwa wanaotafuta kazi. Aliwataka pia wanaotafuta kazi kushirikisha mashirika yaliyopewa leseni na kusajiliwa na mamlaka hiyo pekee, akibainisha kwamba kampuni zilizoidhinishwa hurahisisha pia ufuatiliaji na ustawi wa wafanyakazi wahamiaji wa Kenya kwenye mataifa ya kigeni.
Nilipata kufanya kazi na huko Qatar na Qatar International Airport Hamad. So nika secure hiyo opportunity, then nikang'ang'ana, nikajituma hadi nikapata savings ya kutosha. So nikakuja kufungua studio nayo.
Let us utilize the recruitment agencies that are registered with the National Employment Authority. When you want to confirm, you go to the National Employment Authority website. That's www.neaims.go.ke, and find out whether a recruitment agency is licensed or not licensed. Because when you use licensed recruitment agencies, you are able to trace and see whether you are doing well wherever you are going to do the job, so that we are able to monitor that your welfare is well taken care of. Otherwise, if you use shortcuts to go abroad, because there are people who use tourist visa and then they go and they get stuck. So it becomes very difficult for the government to trace when there is a challenge with them.
Naam, kwingineko ni kwamba